This is Moto TV News with Ogabra. Naam, kwenye habari moto hivi sasa ni kuwa katika maendeleo makubwa kwenye sekta ya mawasiliano nchini Kenya, kampuni ya Jamii Telecommunications inayotoa huduma za mtandao wa fiber imelalamika kuhusu mikakati ya ushindani inayotumiwa na kampuni ya Elon Musk ambayo inajulikana kama STARLINK. Kampuni hiyo inadai kuwa STARLINK imeweka bei ya chini kwa makusudi ili kuwavutia wateja kutoka kwa watoa huduma wengine, hali ambayo inaweza kudhoofisha ushindani wa ndani. Mwenyekiti na mkurugenzi mkuu wa Jamii Telecommunications Joshua Chepkwony ameandika barua rasmi kwa Mamlaka ya Mawasiliano ya Kenya CA akieleza kuwa mikakati ya bei nafuu inayotumiwa na STARLINK inaweza kufanya iwe vigumu kwa watoa huduma wa ndani kushindana na hivyo kuhatarisha uhai wa kampuni za ndani. STARLINK ambayo ilianza kutoa huduma zake nchini Kenya mwezi Julai mwaka 2023 imepata umaarufu kwa haraka ikichukua asilimia 0.5 ya soko. Ripoti ya robo ya tatu ya mwaka wa kifedha mwaka 2023 2024 kutoka kwa CA imeonyesha ongezeko kubwa la matumizi ya satelaiti kufuatia kuingia kwa STARLINK sokoni, ikithibitisha kuwa huduma zao zinapendwa na wateja wengi. Mwezi Juni mwaka 2024, STARLINK ilizindua mpango wa kawaida wa 50 GB kwa bei ya 1300 kwa mwezi, hatua ambayo imeongeza ushindani kati ya watoa huduma wa mtandao nchini Kenya. Hali hii inaonyesha changamoto kubwa zinazowakumba watoa huduma wa ndani wanapojaribu kuendana na ujio wa wachezaji wa kimataifa kama STARLINK. Mamlaka ya Mawasiliano ya Kenya sasa inakabiliwa na jukumu la kusawazisha faida za chaguo la ziada kwa wateja na maendeleo ya kiteknolojia dhidi ya haja ya kudumisha ushindani wa haki na mazingira mazuri kwa watoa huduma wa ndani. Kadri hali inavyoendelea kubadilika kwenye sekta ya mawasiliano nchini Kenya, wadau watakuwa wakifuatilia kwa karibu jinsi mamlaka zitakavyoshughulikia masuala haya ili kuhakikisha uvumbuzi na ushindani wa haki vinaimarishwa. Ogabra, Moto TV News, Kenya.